Namna gani itafumuka. Kwa hiyo mimi najaribu tu kushauri ya kwamba mamlaka zilizopo za serikali, yani nikimaanisha kwamba zile mamlaka zilizoko pale chini pamoja na katiba ya chama cha umwagiliaji kwenye kila eneo wazisimamie. Kwa uzuri kwa Kilimanjaro mimi najua kabisa kwamba watu wako walishaelewa, ndio maana tunafuga ng'ombe kwenye majumba yetu, tunakata nyasi tunapeleka pale. Na hawa wengine ambao wako nje kule, ushauri wangu tu, hakuna mtu anayekatazwa kwenda kukata nyasi mle. Kata nyasi, peleka sehemu ambayo haiko miundombinu ya umwagiliaji, weka pale, lisha ng'ombe wako, itakuwa ni amani sana, ya kwamba waache wakulima walime mazao yao kwa amani, lakini wakati huo ukilinda miundombinu yetu. Na wewe unayetaka mifugo yako ile nyasi au yale mazao yaliyolimwa mle, uelewana na mtu aliyelima, kata yale majani, ile kata nje, mnaweza mkaa na eneo. Lakini sisi tunajaribu, tunaendelea. Kwa mfano kama miundombinu ambayo tunategemea sasa kuitengeneza ambayo iko kwenye usanifu hii, na watu tunategemea kwamba tuwawekee sehemu za kunyweshea maji ili tusiwe tunachangamana. Yaani sisi tutateki responsibility kama tume, tuwe tunatengenezea zile cattle trough. Yaani tunatengenezea kwamba nyie sasa tutaletea maji kutoka kule, msio mnakatisha kwenye mfereji, mtakuwa mnanyweshea pale. Kwa hiyo ni jukumu ambalo tumesha mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ameshaelezea kwamba kila tunapo design mfereji yetu lazima tu consider hicho kitu. Lakini kwenye maeneo ambayo ni ya nani, labda kama mabwawa, tunategemea kila bwawa lizungushiwe fence. Of course hapa katikati mkurugenzi alikuja na wazo la kwamba tujaribu labda kufensi skimu yote, tutaongeza gharama, gharama ni kubwa. Yaani nadhani tunajaribu, bado kuna uwezekano labda tukatafuta labda skimu kadhaa tukazifanyia kama sample, tukaona je gharama yake ni kiasi gani versus na ile miundombinu tuliyojenga pale, kwa sababu hiki kitu kinahitaji pesa. Baada ya kwamba tukatafute skimu nyingine kule tuongezee, tunazidi kuiongeza pale pale kwenye skimu. Kwa mimi labda kwenye ushauri wangu tu, yani wakulima na wafugaji, hebu tuwe na maelewano, lakini kwa kupitia serikali zetu ambazo ziko kwenye chini kule, kwamba jamani, tunaweza tukaa na eneo mkalitenga eneo tu la kwamba wafugaji watakuwa wanachota, wanachukua majani yao wanaweka hapa, wanalishia hapa. Baada ya hapo nini kinachofuata? Mfugaji asiweze kuingia kwenye miundombinu, asiingize zile mifugo kwenye miundombinu, achukue nyasi, wasikatazwe. Kwa sababu mwingine unaweza kukuta mkulima akakataza zile nyasi zake. Yaani tuwe tuna uhuru ili tuweze niuelewa. Yaani mimi ninachofikiria hapo ni uelewa kwamba huyu anahitaji asiingize kwenye miundombinu ili iwe salama zaidi, achukue nyasi. Kama anaweza akaleta gari zake, alete gari, achukue nyasi aweke pale, au hata nyumbani apeleke, alishe ng'ombe wake, au hata kama ana eneo sehemu apeleke huko huko akalishie huko huko, lakini asiingize kwenye miundombinu ya umwagiliaji. Uharibifu ni mkubwa sana. Nilipita juzi na mkurugenzi Ndungu, yaani ng'ombe waliokuwemo mle ni aibu, na bado tumewekeza bilioni 5 point pale. Tukatoka kule tukaja Kiria, tukakutana ile barabara tumezitengeneza pale, ni barabara ziko vizuri kabisa, magari yote yameshahamia pale, yanapita pale, lakini tulikutana na mzigo wa ng'ombe, yaani unapita kwenye barabara ile. Sasa mkandarasi bado yuko site, hilo ni tatizo, kwa sababu mkandarasi anaweza hata akafika sehemu, jamani, mimi nishamaliza barabara yenu, tukaanza ugomvi na mkandarasi. Yaani mimi kama msimamizi wa miradi katika mkoa wa Kilimanjaro naweza nikaingia kwenye shida. Mkandarasi anakutana mkandarasi mkorofi, anaweza kumwambia bana, mimi sina nini, mimi sitengenezi tena hii barabara, kwa sababu tayari alishatengeneza na kanikabidhi nikamlipa. Alafu anaingia ng'ombe sasa na kanyaga kanyaga hivi au anafukua. Akifika mtu ambaye hakuwepo mwanzoni, anaona barabara imechoka. Kumbe haikuwa hivyo, imechoshwa na mifugo. Kwa mimi nashauri tu wakulima waliangalie hilo na wafugaji waliangalie hilo. Lakini la mwisho kwenye ni kwa nani nadhani ni nani wananchi, kama kuna shida kwa sehemu tuwasiliane. Hii ni taasisi ya serikali. Hatuji hapo la kwamba labda tulipe. Utatuita sehemu yoyote, tutakuja Hata kama nisipokuja kama Towa, kuna watumishi wenzangu wengine watafika pale. Utaweza kutoa konsani yako, tutaiona. Kama tuna uwezo wa kuifanyia kazi, tutaifanyia kazi. Na kama inahitaji labda maamuzi makubwa zaidi, basi na sisi tutapeleka kwenye mamlaka zingine ambazo zinaweza kutusaidia zaidi. Lakini naamini ya kwamba inawezekana kabisa hizi changamoto zote tukaziweza kuzinani. Lakini la mwisho ni kuhusiana na issue ya tozo. Tozo ni pesa ya serikali na ambayo sio kwamba inaingia tume. Tume tu ni mamlaka inayosimamia au ni taasisi inayosimamia. Tozo ndio maana tunawapa control number, ni ya serikali. Kwa hiyo unapotoa tozo ina maana kwamba unasaidia. Pesa inakusanywa, tunahama nayo, tunaweza tukairudisha. Kwa mfano sisi tuna mifereji mingi imechakaa, kwa hiyo tunairudisha pale, tunatengeneza tena. Lakini sio hivyo tu, tunaweza tukawapelekea hata wenzenu ambao hawajapata hata nini, hawajawahi kupata hata mradi hata siku moja wakanufaika. Kwa hiyo wale walioko kwenye umwagiliaji watoe tozo. Na tozo tuliweka vizuri tu, tuliweka shilingi 50,000. Sasa hivi gunia la mpunga ukienda kuuliza huko ni gharama kwa msimu.
50,000 kwa kipindi gani, mwaka, kwa msimu?
Sasa chukulia mtu amepata labda gunia labda 30. Gunia moja sasa inauzwa labda 100,000 na kitu. Wewe unatoa shilingi 50,000 tu. Mimi nadhani tuwe wazalendo zaidi. Tuipende nchi yetu. Sidhani kama ni pesa kubwa shilingi 50,000. Ni pesa kubwa kwa mtu ambaye uelewa wake unakuwa hajaelewa maana yake ya kwamba inaenda kufanya nini. Ile pesa inapotoka pale ina maana kwamba inaitwa kule inapelekwa kwenye mradi mwingine, au inaitwa kule inarudishwa kwenye mradi ambao umeanza kuchakaa ili uweze kufanya ukarabati au uweze kuboreshwa zaidi. Yeah.